Waswahili wanasema kizuri kula na mwenzako, basi nami nakula nawe kizuri hiki cha kisa au cha simulizi ya mwanamke mwenye miguu minne aliyewatamanisha wanaume wengi katika miaka ya 1930. Karibu kwenye simulizi ya mwanadada Betty Lou Williams, msichana aliyezaliwa tarehe 10 Januari mwaka wa 1932 mjini Georgia, Marekani. Betty Williams alikuwa ni mwanadada mrembo sana mwenye tabia za kupendeza. Juu ya sifa hizi, dada huyu alibahatika kuzaliwa na umbo la tofauti kidogo lililoshangaza dunia sana katika miaka ya 1930. Mwanadada huyu alizaliwa akiwa na pacha wake mwilini mwake ambaye hakumalizika kutungwa. Usihisi hujanisikia vizuri, umenisikia vyema kabisa. Betty Williams amezaliwa akiwa na pacha wake aliyekuwa anaota kutoka mwilini mwake. Pacha huyu alikuwa katika sehemu ya kushoto ya mwili wa Betty Williams. Binti wa familia ya kimaskini na kitinda mimba katika watoto 10. Betty Williams alikuwa ameshikamana kiupande aliyekuwa na miguu miwili, mkono mmoja wenye vidole vitatu na kiungo kingine kidogo kinachofanana na mkono. Mwili wa pacha wake huyu uliundwa kutokana au kutoka kwenye sehemu ya chini ya kiungo cha Betty Williams na kuingiliana sana sehemu ya tumbo. Hali hii ilileta wasiwasi sana kwa wazazi, ndugu, jamaa na familia ya Bwana Williams, kwani walijawa na hofu kwa mtoto wao kuwa atakuwa na kinga duni kutokana na utofauti wa maumbile yake. Matumaini katika familia hii yaliletwa na wauguzi na madaktari mbalimbali waliokuwa wakimhudumia kiafya binti Betty Williams, wakiwahakikishia familia hii ya kwamba afya ya Betty Williams ni imara na hivyo uwezekano wa binti huyu kuishi maisha marefu upo. Pia madaktari hawa waliaminishia familia hii ya Williams ya kuwa pacha aliyekuwa mwilini mwa Betty anaweza kumsaidia kupata maisha marefu zaidi hapo mbeleni. Betty Williams hakuanza kujulikana na watu wa tasnia ya afya pekee, alijizolea umaarufu mpaka kwa watu wa kawaida huko Marekani kwa muda huo. Umaarufu huu ulianza akiwa na umri wa mwaka mmoja baada ya kujulikana na msanii maarufu kwa muda huo aitwaye Dick Best. Bwana Dick Best alitokea kumpenda mtoto Betty na kuamua kufanya naye kazi tokea akiwa na umri mdogo. Bwana Dick aliamua kubadilisha jina la Betty Williams na kumuita Betty Lou, ambalo mpaka leo sababu za uamuzi huu hazijajulikana. Baada ya mabadiliko haya, Dick Best alimuonesha mtoto Betty Williams kwenye jengo la makumbusho yake mjini New York. Maelfu na maelfu waliweza kumuona Betty Williams, na wengi ambao hawakufanikiwa kumuona walikuwa na shauku kubwa ya kutaka kumuona Betty Williams. Siku moja, mchekeshaji maarufu wa muda huo Marekani, Robert Ripley, alipata nafasi ya kumuona binti huyo Betty Williams kwenye maonyesho ya makumbusho. Kama Bwana Dick Best alivyopata matamanio ya kufanya biashara na Betty, ndivyo hivyo Robert Ripley alitamani kumchukua mtoto huyu Betty Williams na kumuonesha kwenye kipindi chake cha Believe It or Not. Bahati nzuri, Bwana Dick Best hakuwa mchoyo. Baada ya mazungumzo ya kibiashara kati ya Bwana Dick na Robert, wawili hawa walifikia makubaliano ya kuwa Betty Williams ama Betty Lou ataonyeshwa kwenye kipindi cha Robert Believe It or Not kilichokuwa kinafanyika kwenye maonyesho ya Chicago mnamo mwaka wa 1934 kwa dola 250 kwa wiki moja tu. Muda huu Betty Williams alikuwa bado na umri wa miaka miwili tu. Kipato cha Betty Williams kiliendelea kuwa kikubwa kadri ya umri wake unavyozidi kuongezeka. Ilifikia muda Betty Williams alikuwa anapata karibia dola 1,000 kwa wiki, na hizi ni sawa na milioni 2 kama na ushee hivi za Kitanzania. Kumbuka hii ni miaka ya 1930, hivyo kiasi hiki cha fedha kilikuwa ni kikubwa sana kwa muda ule.
Tukiachia mbali pesa hizi nyingi alizokuwa akizipata msichana huyu Betty Williams kutoka kwenye kipindi cha Believe It or Not. Msichana huyu aliweza kununua ranchi ya ekari 260 kwa ajili ya wazazi wake na kufanikiwa kuwapeleka ndugu zake 11 shuleni. Sasa kama tunavyojua, umaarufu huja na vitu vingi kama chuki, urafiki wa uongo, na watu maarufu wengine hubahatika kupata upendo zaidi kutoka kwa watu baada ya kujulikana. Kati ya wachache hawa wanaopata bahati hii, Betty Lowe naye alikuwa ni mmojawapo, kutokana na hulka ya Betty kuwa mwenye fadhila, mpenda watu na mrembo sana. Wanaume wengi bila kujali tofauti wake walijikuta wanavutiwa sana na mwanadada huyu. Hivyo mwanadada Betty alijikuta akiwa katika wakati mgumu na changamoto kubwa ya kuweza kujua ni mwanaume gani ambaye alikuwa na mapenzi ya kweli kwake. Hali hii ilimfanya Betty Lowe kuingia ugumu sana linapokuja swala la mahusiano ya kimapenzi. Lakini kama tunavyojua, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Betty Lowe alipokuwa na miaka 23 alifanikiwa kumpata ampendaye na kukubali kuchumbiwa. Watafiti waliweza kujua taarifa za jinsi wapenzi hawa walivyokuwa wanaishi, kasoro jina la mwanaume aliyekuwa amebahatika kumuoa ama kuwa na msichana Betty Lowe. Unaambiwa mapenzi kunoga yalikuwa ni mwanzoni tu wa mapenzi yao. Siku nyingine zote zilizobaki zilikuwa ni za masononeko tu. Mchumba huyu wa Betty alibadilika na kuwa mwizi mkubwa wa fedha za Betty Lowe. Kwa kuwa msichana Betty Lowe alikuwa anampenda sana kijana yule, aliamua kuvumilia hali ile akiwa na matumaini ya kuwapo kwamba ipo siku atabadilika na kuacha tabia hiyo ya wizi. Kabla hata ya mchumba wa Betty Lowe kuonyesha dalili za kubadilika au hata kujutia tabia anayoifanya kwa mchumba wake, Betty Lou Williams alipoteza maisha kwa kubanwa na pumu nyumbani kwake mjini New York huko Marekani akiwa bado na umri wa miaka 23. Kifo hiki kiliwashtusha sana familia ya Betty Williams, kwani waliaminishwa na dokta kuwa Betty Williams ana uwezo wa kuishi maisha marefu zaidi. Mashabiki wengi wa Betty Williams mpaka leo hii hawaamini ya kuwa Betty Lowe alifariki kwa sababu ya pumu, bali kutokana na msongo wa mawazo uliotokana na kuumizwa sana na mpenzi wake. Je, wewe unadhani nini kimeondoa uhai wa msichana Betty Williams? Hiyo ndiyo historia fupi ya makala ya mwanamke aliyekuwa na miguu minne aliyefahamika kwa jina la Betty Williams. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata Instagram pamoja na Facebook. Vilevile usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Nia ni Maarifa.